Naamini kama wewe ni mtazamaji mzuri wa soka, hasa soka la barani Ulaya, utakuwa umekutana na hii tabia ya wachezaji kukata matundu nyuma ya soksi zao. Huenda umeshawahi kujiuliza kwa nini wachezaji hufanya hivyo. Ni wazi kabisa ya kuwa hii si trend ya fashion ambayo wachezaji wameamua kuifuata. Hivyo lazima kutakuwa na sababu ya msingi ya wao kufanya hivyo. Wachezaji ambao hukata matundu nyuma ya soksi zao hufanya hivyo ili kupunguza presha kwenye misuli ya nyuma ya mguu, ile ambayo wengi wetu huitambua kama kigimbi. Wachezaji hao hufanya hivyo kutokana na asili ya kubana iliyopo kwenye soksi ambazo hutumika michezoni. Kwa baadhi ya wachezaji, kuvaa soksi zinazobana huweza kusababisha kuwepo kwa shida kwenye mzunguko wa damu kufika kwenye sehemu mbalimbali za miguu, na kwa namna moja ama nyingine ugumu huu unaweza kupelekea uchovu, kutokuwa na uhuru wa kufanya mambo, kukakamaa kwa misuli na wakati mwingine kusababisha majeraha. Wachezaji kama Kyle Walker, Danny Rose pamoja na Gareth Bale ndio walianza kuonekana kukata matundu kwenye soksi zao, lakini pia Jude Bellingham, Bukayo Saka pamoja na David Raum wameonekana pia wakifanya hivyo. Jack Grealish, Paul Dybala, Trent Alexander-Arnold wao hupendelea zaidi kushusha soksi zao chini ya sehemu ya nyuma ya miguu, japokuwa haijahakikishwa kama wao pia hufanya hivyo kwa sababu hizo hizo zilizotajwa. Wataalamu wa afya pia wana la kusema kuhusiana na hili. Dr. Stefan Vossen kupitia mahojiano aliyofanya na jarida la Mirror alisema ya kuwa soksi zinazobana husaidia kupunguza uchovu baada ya mazoezi ya muda mrefu, lakini pia kupunguza uvimbe baada ya mazoezi. Japokuwa soksi zilizovaliwa vibaya ama kubana kupita kiasi huzuia hewa ya oksijeni kufika kwenye maeneo hayo ya miguu na pengine huweza kuondoa uhuru wa mchezaji kufanya mambo yake kwa ufasaha. Dr. Raj Brar yeye akasema ya kuwa bado hakuna uchunguzi wa kisayansi wa kuthibitisha jambo hilo, na ukweli ni kwamba moja kati ya njia ya kupunguza presha kwenye vigimbi ni kwa kutumia soksi zinazobana wakati wa mazoezi. Lakini pia aliongeza ya kuwa wachezaji hupata mazoezi ya kutosha kwenye miguu yao, hivyo hakuna haja ya kuhofia kuhusiana na mzunguko wa damu na kupata uvimbe. Sio wachezaji wote wanaonekana kufanya hivyo, na ndiyo maana jambo hili linaweza kuwa ni kwa baadhi ya wachezaji tu. Kama ulikuwa haufahamu, basi nadhani utakuwa umeshaelewa vyema kwa nini wachezaji hukata matundu kwenye soksi zao. Endelea kufuatilia SnS. Jina langu ni Kubabika Bernard.